Sana na kuomba. Nitawaambia mfano mzuri sana ambao umefanyika juzi juzi. Unajua, nilipoenda embassy, I was guided by people here in America. I went to the US Embassy in Kenya and I obtained a visa so easily. Kwa sababu walikuwa watu watano mbele yangu. Msichana wa kwanza akanyimwa, mzee akanyimwa, msichana mwingine akanyimwa. Mimi nikaenda on the window pale, unajuanga inakuanga kama ni bank. Nikasimama nikauliza, "Father, unaenda wapi?" Nikamwambia naenda New York. Unaenda New York? You know that is a state? Nikamwambia, "Yeah, I'm going to the state of New York." Na city? Nikamwambia naenda Fort Drum. Mahali sijawahi enda na sijui, because I was guided by somebody in America. Imagine. In fact, I was not saying I'm coming to the US. Nilikuwa nasema I am going to America. So they gave me the visa. And then when the people that were guiding me to come to the US realized I got the visa, wakafunga simu zao. Sasa si sasa simu imefungwa, visa nimepata, ni si lazima nitumie visa. Imagine all the way from Kenya to Amsterdam. Imagine from Amsterdam to JFK. Sikuti mtu ananingojea, wamefunga simu zao. Imagine. It is Father Komo who connected me from JFK at New York. They connected me to Boston. And I wanted to ask you, kwani mnakula shida gani hapa gani inaweza kuwafanya mnatufungia simu when you invite us? Ni shida gani mnakula hapa ambayo inaweza ikawafanya mkafanya kitendo kama hicho? Of course I know you are not the ones who did that, but I would like to caution you, don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Yeah, and you know what I was saying. You see, you cannot do that to a priest because a priest will always have other alternatives.
Yeah.
So, nilipoambia Father Komo, we come from the same diocese of Nairobi. So they connected my flight from JFK, they connected my flight to Boston, and even they paid for that flight. So there wasn't anybody to meet me at JFK. So nilipofika kwa Father Komo, after a day, nikapigia wale watu simu.
Mhm.
Sasa walikuwa wanafikiria ni mtu mwingine in the US anawacall, kwa hivyo wako wanafunga. So they answered very well. "Hello." Hey, nikawauliza, "Do you know who is calling right away?" And then they got shocked. They got shocked. Nikamwambia sasa, mkifikiria mlikuwa mmenifungia kuja US, I am now in Boston in Massachusetts. And I told them, it is even better because I would have stopped at New York. Lakini sasa I have known two states simultaneously. I have known two states. Nimejua New York na nimejua Boston. So my dear friends, the Kenyan community who are living in Boston, pray for our people. Pray for our families in Kenya.